MWIJAKU, tumalizie hapa. Wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize na yeye kuna vitu vingi sana ambavyo mmekuwa mkifanya. Umebariki kwanza mahusiano yake na Poshy Queen.
Mimi ni mtu wa kwanza nilimuuliza, nihakikishie huyu hajakuwa demu wa 7. Nilimuuliza huyu hajakuwa demu wa DJ 7. Harmonize akanijibu akamwambia, DC, hivi mimi sina akili? Leo nije nitembee na mke wako au nije nitembee na mwanamke ambaye wewe najua umelala naye? DJ 7 alikuwa anafukuzia, ni bado hajampata yule mwanamke kuwa wa kwake. Kuhang out na mtu sio uhalali wa kuwa demu wako. Yaani sasa kama leo wewe mimi na hang na Kelima Story, utasema Kelima Story demu wangu? Na hang naye tu, tumeenda kwenye bata tunakula, ni demu wangu, nafukuzia. Lakini je, ni mtu anamfuata leo Hussein unamfuata Kelima Story, unatembea na mmoja akamwambia hapana, MWIJAKU sikatai ananitaka, lakini sijamkubali, ni kama mshikaji, naendelea tunaendelea kufanya vitu vingine. Why yeye Hussein asimtongoze? Na Harmonize mwenyewe amepost kwenye kurasa yake.
Lakini sasa sikia, kwa nini yeye wakati anafukuzia anajua kijana wake anafukuzia na yeye pia alikuwa 2017 mpaka leo
Kashindwa. Sasa nisikize, kama kasubiri toka 2017 anasubiri bwana DJ wangu pengine anaweza kafanikiwa mpaka leo. Sasa mtu kashafeli huyo. Sasa kwa siku kuondoka, kwa sababu ngoja nikwambie, hata ningekuwa mimi, yaani mwanamke unamfukuzia. Sasa hatuoni mwelekeo wa wewe kumpata. Maana yake kisu chako kibutu, mwenye kisu kikali ale nyama. Sisi tunasema msemo kila siku, mwenye kisu kikali anakula nyama. Sasa kaja pale mtoto kaelewa, Harmonize ana hela, anaishi vizuri, anajenga nyumba ya kifahari. Kwani nani hapendi? Poshy hapendi kuishi vizuri, hapendi kukaa kwenye marenji. Poshy anapenda kupanda Uber kila siku. Hapendi, anapenda maisha, mtoto mzuri anapenda maisha mazuri. Akajiangusha kwenye 18, Harmonize kamchukua. Na siku ya kwanza Harmonize analala naye, anambia MWIJAKU, leo nalala na Poshy.
alikupigia kwambia
Nikamwambia tumia condom.
utadumu na wenyewe au ndio mambo Kajala?
Yule pale ndio nimwambia ni Kigoma.
Eh?
Mwisho pale kwa Poshy. Wewe sasa sio pale, sasa Kajala mtu ana mambo mengi, mwanamke pale mtoto
Na kwa Kajala na ulisema hivyo hivyo MWIJAKU bwana.
Huyu ana mambo mengi, kaachika kwa mume wake.
ana mambo mengi. Kaachikana nani? Asa mume wake leo hiyo.
Mara anasema si mambo ya Vunja Bei si kweli?
Kwani Avuja Bei hajawahi kugusa pale hata siku moja, hajawahi kugusa.
Apia.
Hajawahi kugusa. Ana stay wewe. Sio kila sehemu anaweza kaingia pale. Wewe unajua Poshy unamweza wewe. Wewe Poshy unafikiri mwanamke wa kawaida?
Unaweka Vunja Bei.
Hajawahi, nakwambia mimi hapo. Wallahi wa billahi nakwambia kibla.
Una uhakika?
Hajawahi wala hawezi. Kuna watu wake bwana wewe. Unafikiri pale anaweza kaingia kiule. Wewe unamjua Poshy wewe vizuri wewe. Wewe unamjua yule mwanamke vizuri. Sio wanawake yako unawazoea wa shilingi 3500.
Sawa, kuna hizi zinavyotemea nani na hela?
Ah jamani, hebu kuweni serious jamani. Yaani mnataka ndio nakwambia kuweni serious.
Anabebebesa macho, anachekesha mabosi zako.
No, kuweni serious.
Vunja Bei na Harmonize.
Harmonize ana hela.
Vunja Bei hana hela.
Sasa nisikize jamani.
Vunja Bei si anamlipa Harmonize kwenye show.
Kwani mimi nikimlipa Harmonize nitasema nina hela?
Ah, sasa wewe tayari una hela.
Mimi nina gorofa, mimi nina gorofa. Nitasema mimi nimemzidi Harmonize. Harmonize ana mashamba ya mashamba.
Ufara.